Hii ni hatari. Majina yako alafu tuambie Bwana Yesu amekutendea nini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Margaret.
Kwamba umepitia wapi alafu baada ya hapo Bwana amekutendea nini? Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Margaret Christopher Urio. Kipindi cha nyuma kabla sijakutana na baba nilipitia mapito magumu sana. Na siku dada mmoja akawa ananiambia kuna mchungaji ambaye yuko Kongowe. Kwa hiyo atakuja dukani kwangu, ukija dukani kwangu utakuja kuongea naye. Nikamwambia sawa.
Yaani ambaye atakayekuja dukani kwako ni nani?
Baba wewe.
Yaani mimi. Wapi huko?
Niko kwa Matiasi.
Kwa hiyo kumbe wakati nakuja Matias nilikuwa na watu wananiwinda hivi. Baada ya kuja Matias imetokea nini?
Sasa ulipokuja dukani akaniita akaniambia njoo kashakuja. Alipokuja pale akamwambia baba, huyu dada ana shida na wewe kuongea na wewe. Akamwambia, ukamuuliza kwani hapa ni ofisini? Akamwambia baba hamna shida kwa sababu umeshakuja na wewe umeshakuja utabidi uongee naye. Ikabidi nikaongea na wewe sasa. Ukaniambia, nikawa mtoto wangu alikuwa amechoma sindano, ukaniambia mtoto atapona. Kwa tumeongea pale mimi na wewe, ukaniambia mume wako atakupa mtaji. Nikamwambia baba, mume wangu hawezi kunipa mtaji tena kwa sababu amenipa mtaji, kila akinipa mtaji, mtaji unafilisika. Na sasa hivi ameniambia nataka anipe tena mtaji. Ukaniambia atakupa mtaji. Nikamwambia kweli baba? Akaniambia yeye atakupa. Kweli baada ya mwezi mmoja akaniambia mke wangu nataka nikupe mtaji urudie biashara yako ile ya mwanzo, lakini sio biashara ile nyingine, nataka urudie biashara yako ya mwanzo. Nikamwambia sawa. Mwezi wa 12, mwezi huu wa kwanza ndo akanipa mtaji 500,000. Kwa hiyo sasa hivi toka nimeanza biashara mwezi huu nimeanza biashara mwezi huu, sasa hivi niko kwenye 800,000 ni mtaji.
Na umekutana mimi mwezi gani?
Nakutana na wewe mwezi wa 11.
Wa 11.
Ndio.
Baada ya kukutana mimi ukapata mtaji.
Nimepata mtaji.
Kabla hujakutana mimi ulikuwa uombi pesa, ulikuwa unapewa?
Nilikuwa ashanipa kipindi cha nyuma lakini akakata tamaa akaniambia sikupi tena.
Kwa sababu tayari ulikuwa unafanya biashara zinaporomoka.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuombea hapo nilipofika.
Ndio.
Baada ya hapo mpata pesa, sasa hivi uporomoki unaenda juu.
Ndio.
Bwana Yesu akutunze huko huko juu, usiende chini. Katika jina la Yesu. Aha.
Kingine tena alikuwa ananidharau, kila ukimwambia kitu anakwambia mwanamke gani na ukiita wanawake na utatoka, wewe ni mwanamke ni uchafu tu.
Maana ulikuwa una kibali. Baada ya hapo anakuita baby.
Sasa hivi naitwa baby.
Hebu nielezee na kuitaje. Hebu tamka, mwige kidogo, mwige. Hebu mwige anapokuita.
Anaita mrembo wangu.
Aha. Alafu wewe unajisikiaje ndani ya moyo wako?
Najisikia amani na furaha.
Alafu unaitikaje?
Be mume wangu.
Bomu. Alafu unapiga magoti. Wachaga uoga wapige magoti. Hapo ndo shida ilipo. Mungu akubariki sana. Autunze muujiza wako katika jina la Yesu. Sasa unaweza kusema haya na tena.